Hilo jukumu lingine nilokupa ni la ziada tu, lakini kazi yako ya msingi ni hii. Rebeka,
Unataka kufanya nini Nkwabi?
unajua na muda mrefu sijapata portable kama hivi wewe. Na rafiki zangu wengi wananiuliza unakula au unakula nini?
Wewe baba, hebu jiheshimu basi.
Unajua Rebeka, unataka nini nikupe? Ha?
Kwa hiyo unaona mimi nipo hapa kwa ajili ya mahusiano, kwa ajili ya mapenzi Nkwabi?
Umerithi kiti cha Lydia na Lydia alikuwa akiniburudisha kama hivi eh? Sasa
Huyo ni Lydia na mimi ni Rebeka. Huoni hata tofauti hapo? Hebu nitolee upuuzi wako hapa. Kumbe wewe mzee ndio kujiheshimu kiasi hiko?
sijiheshimu, nina stress Rebeka.
Hapana Nkwabi.
Nitakupa chochote sawa. Huwa unataka nini niambie? Unataka nini?
Siwezi Nkwabi.
Mage, taendelea na shughuli zako sawa eh? Hakikisha umesaini cheki eh? Siku hizi nimemwachia jukumu la kuwasainisha cheki wale za watu wadogo wadogo walinzi. Sijasema mpaka watumishi wote. Masuala ya meneja na HR yako kwangu mimi mwenyewe. Karibu keti. Mage. Keti hapo my beautiful daughter. Unataka pesa? Au
Kumbe sikujui vizuri eh? Nadhani muda wako wa kuniigizia umeshakwisha sasa. Umeamua kunionyesha makucha yako kwamba wewe ni nani.
usiniambie umekuja na mada ile ile ya asubuhi.
Dad,
Unarudia mada?
listen to me. Sina hofu wala sina likizo kazini. Nimekuja hapa kwa sababu ninataka majibu. Ninahitaji kuzungumza na wewe na uniambie. Nataka kujua kuhusu video ya jana.
Video jana.
Kwa nini ulimteka Mabula? Alikukosea nini mkaka wa watu? Hmm? Na video ya jana dada, kwa nini imechezwa pale mbele za watu? Nini kinaendelea?
Mage, hebu kaa chini nikueleze. Unadhani mimi naweza nikakubali kudhalilika kiasi kile? Wale ni maadui zangu, wameamua kunichafua. Ha? Nadhani umeisikia hata sauti. Yaani kwa wazifa wangu mimi naweza nikakubali vipi nidhalilike kwa fedha nilizokuwa nayo, kwa jina nililokuwa nalo? So, nisingeweza kukubali kudhalilika.
Sauti si umeisikia? Hmm? Jitahidi kuchuja sauti, irudie kuplay kama unayo.
Baba,
I'm your dad.
niambie, au kumteka Mabula kwa sababu ya Damson? Kijana wa watu alikuwa anafanya kazi yake tu. Jina lako lilitajwa kwenye mmoja kati ya wauaji wa Damson, na kijana wa watu alikuwa anafanya kazi yake tu. Alishupalia sana ile habari yako.
Mage. Halo? Mage. Mage, unafanya nini wewe?
Labda uniambie, hiyo ndio sababu iliyokufanya ukamteka mtu anayefanya kazi yake, anayetimiza majukumu yake, right?
Mimi sifahamu chochote na sijui lolote linaloendelea kati yako na yeye Mabula, na sijui juu ya kuua wala kuteka. Sifahamu.
Mabula ni mpenzi wangu na nampenda sana, nampenda kufa. Ulilijua hilo eh? Kwamba niko na mahusiano na Mabula, ndio maana ukaamua kumteka kwa sababu wewe ni dhaifu, si ndio? Nataka uniambie baba.
No. No, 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 no. Baba yako sijui chochote kinachoendelea kati yako na Mabula. Sijui. Halafu kuwa makini na neno kuteka.
Mabula ni mwanaume baba, tena mwanaume kamili, mwanaume shababi aliyekamilika, sio kama wewe.
Naendelea.
Wewe ni muongo tu kama walivyo waongo wengine. Sijui kwa nini nakuita baba. Umfikii Mabula hata.
I'm not your dad. Wewe ni muhuni, sijakuzaa.
What?
Kahaba. Fedhuli, balazuli. Nisije nika kugandamiza nayo. Sio damu yangu, nimekulea. Hivyo sitoona uchungu kuteketeza damu ambayo si yangu.
Dad.
Naweza nikakuchokonoa kokote. Wewe ni kama wine, kama maua. Ni rubbish kwenye macho yangu na hata kwenye moyo wangu. Moyo unaozungusha damu hauja produce kahaba kama wewe. Hicho kijana mume chako kinachokutia ubabe, siku zinahesabika na ukome kunitukana.